Hata mashabiki zamani walikuwa wanashabikia pre-season hizi kufanyika nje kuonyesha ufahari wa timu yenu kwamba maandalizi yatakuwa mazuri, lakini Yanga walikuwa wanakaa Kigamboni na wanashinda, wanatoa mataji na wanamfunga mtani. Kwa hiyo kitu cha msingi, no, kitu cha msingi usafiri usisafiri, kuwa serious.
Unataka kusemaje?
Kwa mfano Simba wamesafiri wakiwa wamemtangaza mchezaji mmoja, wamekwenda vile vile wakiwa na wachezaji ambao wanajua watawaacha baadaye.
Mmoja.
Yaani Simba haijakamilisha usajili wake.
Panga pia halijakamilika pale Simba.
Halijakamilika Simba panga.
Bado kuna vichwa watu hata
Kwa sababu unaona kabisa kuna Mukwala, kuna Ateba. Lakini unajua kabisa hapa mmoja anaondoka kumpisha labda Soa. Umeelewa? Na kuna local players nani wamepewa thank you. Yani of course bado yani kuna watu inabidi waingie, ndio maana wanahusishwa na usajili. Lakini hata hivyo siwezi kuwalaumu sana katika hilo kwa sababu ligi yetu imechelewa sana kuisha na itaanza mapema. Sasa huwezi kusubiri mpaka timu ikusanyike ndio uanze kufanya usajili. Kama utakumbuka hata hizi timu zetu za tunazoshabikia za England, huyo Gyökeres amekuta wachezaji wenzake kwenye pre-season. Huwa inatokea. Lakini kitu cha msingi kocha kwanza awe na timu yake na timu iwe serious no matter uko nje au uko ndani.
Jana na leo. Jana na leo.